Kule ni naacha tu ya Simba ya Simba. Maisha mapya pia niliko nako nafurahia. Kwa hiyo ya Simba tayari nishasahau, niko makazi mapya.
All the best.
Asante sana.
Beno Kakolanya, tumechelewa dakika 2 tu. Kwanza dakika 90 zimeisha, kwa bahati mbaya mikwaju ya penalty haikuwa kwa upande wenu, mmepoteza. Umepokeaje matokeo haya?
Ni mpira na ndio maana dakika 90 zimeisha, lakini penalti tunaweza kusema kutokana na ufundi waliokuwa nao wachezaji wao na wengi kunifahamu, haikuwa rahisi, lakini tunasema ni mpira na hatuna namna, tumekubali.
Unadhani kucheza nao kwa muda mrefu ndio imechangia wenyewe waweze kufunga penalty hizo kwa sababu wanakufahamu?
Ya, wananifahamu. Ukiangalia mtu alipiga penalti chini mmoja tu, wengine wote wanapiga juu. Na penalti goalkeeper ukipiga chini hawezi kwenda, juu hawezi kwenda. Ni parefu sana.
Maana huo ndio udhaifu wako.
Sio udhaifu, kipa yoyote ungepiga penalti kuanzia katikati kwenda juu hamna daka. Hata iwe nani, hakuna.
Ndio. Performance ya timu yako ya zamani, kwa maana wachezaji wapya ambao wameingia, umewaonaje? Watu kama wakina Onana.
Kwa kweli siwezi nikazungumzia kwa upande wangu saizi kwa sababu niko sehemu nyingine, lazima nitazungumzia sehemu yangu.
Beno, umecheza Simba, umecheza Yanga, una miss nini kwenye vilabu hivi?
Kwa sasa siwezi nikasema, ni kweli kuna muunganiko mkubwa, lakini kwa sasa nasahau kwa sababu naanza maisha mapya ambako nahitaji kutengeneza kitu, na ndio maana siwezi nikaanza kusema nakumbuka kitu fulani.
Beno, mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam, mshindi wa tatu. Hili bado lipo kwenye akili yenu baada ya kukosa ubingwa?
Yeah, liko kwenye akili na tutachukua ushindi wa tatu.
Tutachukua ushindi wa tatu.
Ndio.